Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo abatogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Naongelea watu wanao practice ushoga na usagaji na huku wanaimba Bwana asifiwe. Hao ndio mimi nawaongelea, sio wale wa kule nje. Kwa sababu tatizo shetani amelipenyeza ndani. Siku moja niletewa mtoto wa bishop. Mtoto wa nani? Wa bishop. Sasa mtoto wa bishop ni wa nje. Hakuna chombo ambacho hapigi. Hakuna gitaa ambalo hapigi. Ukimpa solo utaipenda sifa. Ukimpa rhythm utaipenda sifa. Ukimpa ngoma utatamani asitoke. Bishop's son ni shoga. Nikakaa na yule kijana 26 years old. Nikamuuliza, ulianza lini? Sasa sisi kama kanisa tuna mbinu zetu za kuongea. Baba nimemtoa, nimebaki mimi na yeye. Ulianza hii kitu lini? Kaniambia form 1. Form 1. Kule shule. Shetani amemwaga hii roho ya ushoga, ya usagaji, kuua ndoa. Kwa sababu ukianza hii tendo la ndoa hutalitaka. Ile tendo la ndoa la kawaida la mke na mume. Na mimi nimefanya kesi counseling za wanandoa ambao mume yeye mahusiano yake na mke wake hataki njia ya kawaida. Kweli ni mke na mume wameolewa, wameoana ndoa takatifu kanisani, wamefungishwa na kila kitu. Lakini kule nyumbani tunaposema huyu ni mke na mume, mume anapofika kwenye zile huduma za ndoa, yeye hataki njia ya kawaida. Anataka kule kule nyuma, kule alikozoea. Ndio maana nimepanga kuongea na mkurugenzi Catherine, kwa sababu kazi anayofanya ni nzuri. Nimepanga kuja kukushauri, kwa sababu kusema hapa lakini nasema tu. Nimepanga kuja kukushauri katika huduma yako hii ya kampeni ya Binti Jitambue. There is something is missing ambayo inasababisha usiweze kuaccomplish the vision. Unafanya kazi ya upande mmoja. Binti atajitambua, binti atajithamini, binti atajipenda, binti atajiheshimu, binti atakuwa na msimamo sahihi, atafanya maamuzi sahihi. Lakini atakutana na kijana ambaye hajithamini, hajipendi, hajiheshimu, hana maamuzi sahihi, hana msimamo na ndo mume wake. Kwa hiyo maandalizi yote uliyomwandaa binti over suddenly yanakuja kuishia kwa kijana ambaye hajawahi kupata hayo maandalizi. Akiingia ndani anamwambia huyo binti aliyeandaliwa, mimi nataka banda la uani, sitaki kawaida. Na binti akibisha anafungiwa vioo, matumizi apati, mume haonekani, anaambia wewe unabisha, mimi naenda kule. Sasa ngoja niende kwa wenzako ambao wako tayari kutoa hiyo service. Kwa ushauri wangu, Ili maono haya yatimie, the vision to be accomplished. Kampeni ya kijana jitambue. Kampeni ya kijana jitambue. In that way hautakuwa una focus tu na binti, kwa sababu binti unayemwandaa kuna mharibifu anayesubiria hapo pembeni kuja kuharibu yote uliyoyaandaa. Lakini kama ukiandaa both ways, binti akaandaliwa, kijana akaandaliwa. Kwa hiyo binti aliyeandaliwa anakuja kukutana na kijana pia aliyeandaliwa. Binti anayejitambua anakuja kukutana na kijana anayejitambua. Maisha yanaendelea. Ndio maana siku hizi mimi huwa nafanya kitchen party. Kule Dar es Salaam, mwalimu maarufu wa kitchen party za wamama, za wanawake ni mimi. Mimi peke yangu ndo nakuwa mwanaume ndani ya ukumbi, wengine wote wanawake. Na nimeanzisha kampeni ya kuwafundisha wamama wazazi wasifundishwe wasichana peke yao. Kwa hiyo mara nyingi kwenye kitchen party zangu huwa nataka na mvulana anayetarajia kumuoa huyu binti pia awepo. Kwa sababu unakuta binti anaandaliwa peke yake. Ukifika huko mume wako ufanyie hivi, mfanyie hivi mmeo, mfanyie hivi mmeo, binti anapokea yote. Lakini huu upande wa pili aambie amfanyeje mkewe. Akifika ndani ya ndoa ndio unaona wamama wengi leo wanajitunza. Wamama wengi leo hawapeleki saluni, mahitaji ya nyumbani ni wamama wanahangaika, ada za shule ni wamama wanahangaika, wanaume wana hela zao hazijulikani zinaendaga wapi. Hawajaandaliwa. Hawajaandaliwa. Wanaume wengi leo kwenye ndoa ni mzigo. Wanaume wengi kwenye ndoa ni mzigo. Na moja ya sababu inayofanya mwanaume awe mzigo kwenye ndoa, hana maandalizi. Hajawahi kuandaliwa. Hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo upepo unavyompeleka anaenda. Alafu maumivu yote yanaishia kwa mwanamke. Wanawake ndo wanalia, wanawake ndo wanaumia. Kwa hiyo panua mpaka. Usiwakumbatie tu wasichana. Unaona wamelalamika vijana. Kwa sababu wanaona sasa kumbe semina yenyewe mabinti. Na sisi mabinti. Kumbe ni mabinti wamewaalika vijana. Lakini in that package of your vision unaweza ukaipanua ili iweze kuaccommodate wote. Mkono wako uweze kuwafikia mabinti, mkono huo huo uweze kuwafikia wavulana, vijana kwa ujumla. Kwa sababu hawa mabinti hawataishi peke yao. Kuna watu watakaoishi nao ambao nao wanabidi waandaliwe. Lakini kama kijana ataachwa bila direction, akawa shoga, akaja kumpata Mkristo ambaye ni mzuri. Siku moja nilikuwa nafundisha kwenye kongamano la wake za wachungaji. Niliitwa na kongamano la wanawake, lakini walikuwa ni wake za wachungaji tu. Tena kanisa kubwa la Kipentekoste. Ndio kasema, unajua makanisa ya dini dini. Ilikuwa walokole kabisa ya Kipentekoste. Wa mama wachungaji. Mtu mama mchungaji mmoja aliuliza swali. Mimi kuna kitu mwalimu nisaidie. Ni halali mtu aliyeokoka kama mchungaji kukuomba tendo la ndoa kinyume na maumbile? Nikasema sio halali nini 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 nini. Kama sio halali, mbona mimi mume wangu anafanya hivyo? Imagine sasa, huyo ni binti ambaye kashaandaliwa na maandalizi yote. Huyu mtu hata kama ameingia kwenye huduma, kwenye huduma sio kila mtu tu ni mhudumu. Sasa hivi huduma zetu zimevamiwa. Utumishi huu tunaotumika sisi umevamiwa. Wamevamiwa mpaka mbwa mwitu wamo ndani. Na wanatumia Biblia hiyo hiyo kubomoa na sio kujenga. Sasa mtu kama huyu ameshika Biblia, anaaminiwa kama amebeba dhamana ya kulipeleka kanisa la Mungu mbinguni, lakini huku huku ndani kwa mkewe anafanya mambo kama hayo. Mke kaandaliwa, Mume hakuandaliwa, hata kama anakuja kuwa mtumishi, bado ni mtumishi ambaye hana maandalizi, hana mizizi. Kwa hiyo kutokana na tabia mbaya ya mahusiano ya mapenzi ya jinsia moja, wapo ambao wamepoteza kabisa hamu ya kuoa au kuolewa. Ni tabia inaanza muda mrefu, alafu ikifika wakati wa kuoa una hamu ya kuoa. Ndio maana leo kuna sehemu utakutana na vijana, kijana anafanya kazi, anafanya biashara, yuko well off, ila haoi. Ukijiuliza ni mahali kashindwa, mahali sio shida. Ni harusi kashindwa kuandaa, sio shida. Ni matunzo labda atashindwa kumlisha mke, sio shida. Ushoga. Ushoga. Ndevu ziko mpaka hapa. Hela mfukoni ipo. Kuoa haoi. Na unaweza usimkute na msichana kabisa, yani kwamba anakuwa na msichana fulani, huyu jamaa mbona utakatifu ni mtakatifu, anaga msichana, anaga nini, lakini mbona haoi? Mmoja, inaweza kama sababu zingine, lakini moja wapo ni ushoga. Ushoga inakata hamu ya kuoa au kuolewa. Wako mabinti wamegombana na wazazi. Wewe kwani kila mchumba akija unamtoa kasoro, kila mchumba akija unamkataa, unamkataa. Hivi wewe utaolewa na nani sasa? Jamani, mimi msiniingilie. Nimeamua niyatoe maisha yangu nimtumikie Bwana Yesu. Tena serious kabisa, kakunja na sura. Mimi nataka kumtumikia Bwana Yesu. Nimeyatoa maisha yangu nimuishie Bwana. Mambo ya wanaume hao wanasumbua. Mimi sitaki kuolewa. Nataka mume wangu ni Yesu tu. Yesu atosha. Muongo huyo. Huyo ni msagaji. Sisemi wote. Wapo. Na wasagaji wengi pia walianzia kwenye usichana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.